Karibu tena kwenye Familia Furaha Yangu. Leo tutajadili jinsi familia na jamii zinavyoweza kushirikiana kwa faida ya pande zote mbili.
A world we dream so bright.
Ushirikiano huu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya ustawi wa jamii nzima na unaleta fursa za kusaidiana na kuimarisha jamii, maadili na kujifunza kwa pamoja.
Families live in light. Health and wealth alike. Harmony takes flight. Together hand in hand.
Tuangalie umuhimu wa ushirikiano huu katika jamii na familia zetu.
Peace across the land.
Kwanza, kusaidiana wakati wa matatizo.
Nature our friend so grand. In joy we'll always stand.
Ushirikiano wa karibu kati ya familia na jamii hutoa mfumo wa msaada wa haraka.
Familia Furaha Yangu.
Katika changamoto kama magonjwa, ajali na majanga mengine, jamii yenye mshikamano ina uwezo wa kusaidia familia zinazoathirika kwa kutoa msaada wa kifedha, kisaikolojia na kimwili.
Happy families we pursue. Health and wealth for me and you. Harmony we will renew.
Kwa mfano, wakati wa shida, majirani wanaweza kuja kwa pamoja kusaidia familia kwa chakula, fedha na mahitaji ya msingi.
Equality in every smile. Walk with love every mile. Nature's beauty does beguile.
Hii inaimarisha uhusiano wa jamii na kuleta umoja.
Let's cherish every while. Familia Furaha Yangu.
Jambo lingine ni inaimarisha maadili na utamaduni wa jamii.
Happy families we pursue.
Jamii ina jukumu kubwa katika kuendeleza na kudumisha maadili na tamaduni zinazosaidia kujenga misingi ya malezi na uongozi bora.
Health and wealth for me and you. Harmony we will renew.
Ushirikiano huu unasaidia familia kufuata na kudumisha tamaduni kama vile kuheshimiana, kujali wanyonge na kusaidiana. Mikutano ya kijamii, sherehe za tamaduni na hafla mbalimbali huwa zinajenga mshikamano wa jamii na kutoa fursa za kutangaza maadili kwa vijana na watoto.
We dream of peace and joy. With love we'll employ a future to enjoy for every girl and boy.
Lakini pamoja na hayo ni ustawi wa familia na jamii. Ushirikiano huu pia unawezesha familia kuwa na ustawi wa kijamii na kiuchumi. Jamii inaweza kusaidia familia kupata maarifa kuhusu mipango ya afya, ajira na hata mafunzo ya ujasiriamali. Kwa mfano, familia inaweza kupata fursa za kiuchumi kupitia ushirikiano wa vikundi vya akiba kama vikoba na SACCOS, ambapo wanachama wanakutana mara kwa mara na kusaidiana kifedha. Okay, sasa tuangalie ni namna gani tunaweza kuimarisha ushirikiano huu kati ya familia na jamii.
We dream of peace and joy.
Kwanza ni kujihusisha na shughuli za kijamii.
With love we'll employ a future to enjoy for every girl and boy.
Familia inapotumia muda kushiriki katika mikutano, hafla na shughuli za kijamii kama vile usafi wa mazingira na kujitolea, inaonyesha mchango wake katika jamii. Kwa mfano, kushiriki katika program za kujitolea, kuhudhuria mikutano ya jamii na kutoa msaada kwa miradi ya kijamii husaidia familia kuonekana kama sehemu ya jamii yenye kujali na yenye nia ya kusaidia.
A world we dream so bright. Families live in light. Health and wealth alike.
Pamoja na hayo, kusaidiana kifedha.
Harmony takes flight.
Katika jamii nyingi kuna mfumo wa kusaidiana kifedha kama vile vikundi vya akiba, vikoba, SACCOS au mifuko ya kusaidiana.
Together hand in hand. Peace across the land.
Mifuko hii huwapa familia nafasi ya kusaidia kifedha, kuweka akiba kwa ajili ya mahitaji ya baadaye.
Nature our friend so grand. In joy we'll always stand. Familia Furaha Yangu.
Kwa mfano, familia inaweza kushiriki katika kikundi cha kikoba ambapo kila mwanachama anaweka akiba kwa wiki na fedha hizo hutumika kusaidiana wakati wa dharura au kuboresha miradi ya maendeleo ya familia.
Happy families we pursue. Health and wealth for me and you. Harmony we will renew.
Lakini pia kushirikiana katika malezi ya watoto.
Equality in every smile.
Jamii inaweza kuwa sehemu ya muhimu katika kusaidia familia na kulea watoto.
Walk with love every mile. Nature's beauty does beguile. Let's cherish every while.
Familia zinaposhirikiana na jamii katika malezi ya watoto zinapata ushauri
Familia Furaha Yangu.
na msaada unaohitajika ili kuwapa watoto maadili bora na uongozi unaofaa.
Happy families we pursue. Health and wealth for me and you.
Mashirika ya kijamii, majirani na mashule yanahusishwa na kumlea mtoto katika mazingira salama na yenye mwongozo wa kijamii.
Harmony we will renew.
Kwa mfano, mtoto anapata malezi mazuri kwa kuwa na mwalimu anayemjua na anayehusiana na familia yake. Kwa kumalizia ni kuunda program za mafunzo na elimu ya kijamii.
We dream of peace and joy. With love we'll employ a future to enjoy for every girl and boy.
Familia na jamii zinaweza kushirikiana kuanzisha program za mafunzo ya kijamii. Programu hizi zinaweza kuwa na lengo la kuwafundisha vijana ujuzi wa kazi, elimu ya afya ya jamii na hata mafunzo ya utunzaji wa mazingira. Kwa mfano, familia inayoishi katika jamii yenye programu ya elimu juu ya afya, usafi na maadili inapata maarifa yanayoboresha afya na ustawi wake kwa ujumla. Kwa kushirikiana, familia na jamii zinaweza kufikia malengo ya pamoja kwa ustawi wote. Ushirikiano huu unaongeza mshikamano na kuleta maendeleo yanayofaidisha familia na jamii nzima. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Familia Furaha Yangu.
We dream of peace and joy.
Tutaangazia ni jinsi Gani ya kuweka na kufanikisha malengo ya kifamilia. Asante kwa kuwa nasi siku ya leo.
Enjoy.